Katika vitu ambavyo mtazamaji mimi vinanipa furaha ni pamoja na siku hii hapa ya Jumamosi kupitia Shamsham za Pwani za ITV. Inapofika Jumamosi muda na wakati kama huu, basi mi huwa nasikia raha sana. Na sababu kubwa ambayo mimi inanipa raha na kunipa furaha pia vile vile katika nafsi yangu ni kwa sababu najua kabisa kwamba nakutana na wewe ambaye kwa namna moja ama nyingine kwa hamu kubwa sana unaisubiri tu ITV muda huu hapa, na pia wakati huo huo ukizisubiri Shamsham za Pwani. Lakini kubwa zaidi, Shamsham za Pwani hazendi peke yake. Lazima unajua kabisa utakutana na yule mtoto mwenye nahari zake aitwaye Hawa binti Hassan mwenye namba yake moja hapa mjini. Na kama ilivyokuwa kawaida, mtazamaji wa ITV basi ambaye unapenda kutazama Shamsham za Pwani, tukikutana waungwana siku zote kwanza hupeana salamu. Mimi naichukua hapa nilipo, naomba niirushe moja kwa moja ije kwako, uidake halafu iweke kati kati ya kifua chako. Mimi nasema asalamu alaikum. Habari za wakati kama huu, uhali gani wewe ambaye unazipenda Shamsham za Pwani, lakini uhali gani wewe ambaye unaendelea kuifanya ITV kuwa super brand? Karibu sana kwenye Shamsham zetu za Pwani, nitakujuza mengi ambayo mimi ninayo. Ila pia si vibaya mimi nikakwambia kwamba hali yangu kiafya niko vizuri, niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu, ananisimamia, anaendelea kunipa pumzi. Yawezekana na wewe kama nilivyo mimi, basi huna sababu ya kuendelea kumshukuru yeye ambaye anakupa pumzi. Mimi nataka nikujuze tu kwamba kwenye Shamsham za Pwani niko na nini na nini kupitia wakati huu hapa, lakini yote kwa yote salamu tushapeana, si vibaya basi tukapata angalau burudani ya muziki, alafu mimi nikarejea kwako kukujuza mawili matatu ambayo yanapatikana katika tasnia hii ya muziki wa taarab. Burudani hiyo kutoka Jahazi Modern Taarab, umemsikia mwenyewe bibie Leila Rashid anakuambia sina muda huo wa kukaa vibarazani kumdiskasi mtu. Umeona eh? Mimi na 50 zangu mangapi ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu bado sijayakamilisha, nianze kukaa barazani nikikuzungumzia wewe na husu. Alafu kwanza kwa kipi naanza kukuzungumzia? Nikupe kiki ama burudani nzuri, burudani tamu, lakini nauwasha mshumaa kwa ajili yako. Siku ya tarehe 31 anazungumzia siku ya Jumatano, Mfalme Mzee Yusuf aliondoka hapa nchini Tanzania na kwenda zake Maka kwa ajili ya kwenda kufanya ibada yake ya hija. Na alinipigia simu mimi siku ya Jumanne, tukasalimiana vizuri, lakini akanijuza kwamba mimi naondoka kesho kutwa naenda zangu hija, kwa hivyo naomba Watanzania waniombee niweze kwenda salama na niweze kurudi salama. Kama ambavyo tunafahamu, mfalme mwenyewe amesema muziki sasa basi, hashughuliki na kitu chochote ambacho kinahusiana na muziki. Ameamua kuwekeza nguvu zake kwa upande wa dini, na hivyo basi ameamua kwenda kufanya ibada yake ya hija mwaka huu hapa. Kwa hivyo mimi nakujuza wewe tu mtazamaji kwamba ile hatua ambayo ameichukua bado hatua nyingine zaidi zinaendelea. Kwa hivyo kama ambavyo aliniomba nilete kwa Watanzania kwamba wamuombee dua aweze kwenda salama na kurudi salama, basi mimi nimefanya hivyo, na mimi kupitia Shamsham za Pwani, kwa sababu alikuwa ni mdau mkubwa, alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wako kwenye tasnia hii ya muziki wa taarab, sina budi ya kumuombea pia aweze kwenda salama na aweze kurejea tena salama. Baada ya kumaliza kumulikia na mshumaa, mtazamaji, nimeuzima, nimeweka pembeni. Panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, basi tutauwasha tena wiki ijayo ili tuweze kujuzana tena mengine ambayo yanahusika katika tasnia hii ya muziki wa taarab, kwa sababu naambiwa kwamba kuna watu ambao tayari washajivika ufalme. Ni wakina nani hao? Na mimi nafanya zangu za chini chini ili niweze kufahamu, nikuletee wewe mtazamaji ambaye naamini unanitegemea kwa kiasi kikubwa kukujuza mambo ambayo yanatokea katika tasnia hii ya muziki wa taarab. Lakini tuondoke hapa sasa basi moja kwa moja tuelekee katika chungio. Tazama na mchunga nani? Kwa nini nimeamua kumchunga? Lakini kama una maswali yoyote unajiuliza kwake, basi naam, majibu ndio haya. Mtazamaji wa ITV, karibu tena kwa mara nyingine katika Shamsham za Pwani, zile ambazo unazipata kuzitazama vizuri kabisa kupitia ITV na si sehemu nyingine. Shamsham za Pwani unapotazama kuna vitu vingi unafahamu, alafu unajua kabisa kwamba mimi huwa si mchoyo wa maneno. Nalolipata basi mimi nalileta kwako na kupa na wewe, lakini na wewe ukipata usisite kuniletea na mimi. Katika Shamsham za Pwani kama nilivyokuambia, tunakuwa na vitu vingi, lakini kubwa pia tunakuwa na chungio ambalo tunamtafuta mtu muhusika, tunamchunga kwa maswali yetu mawili matatu, mwisho siku anatupatia majibu yale mazuri, basi tunabaki nayo, yale mabaya tunakuwa tunayaweka pembeni. Kwa hivyo karibu sana kwenye Shamsham za Pwani. Mimi naitwa Hawa Hassan, na kama ilivyokuwa kawaida kwenye chungio sikai peke yangu, yupo ambaye nimemchagua mimi leo kumchunga hapa katika chungio.
Kama ilivyo kawaida kwa wafuatiliaji wa muziki wa taarab kwenye hii tasnia, ukiiona hii sura ambayo iko mbele yako huwezi kushangaa sana, kwa sababu ni mzee ambaye amekuwa akitembelea kumbi nyingi za starehe, nikizungumzia bendi za muziki wa taarab, hata kwenye Bongo Flava wakati mwingine unamuona, yani amekuwa na nafasi kubwa na mchango mkubwa sana katika sanaa tofauti tofauti. Anaitwa Mzee Mbizo, mimi nimezoea kumuita hivyo Mzee Mbizo. Naamini hata na wewe ukimuona tu, hey, yule si Mbizo yule jamani, tena pale kwenye Shamsham za Pwani anafuata nini? Lakini yapo maswali ambayo mimi nibidi nimtafute yeye, ndo ataweza kutupatia majibu. Lakini kuna vuguvugu pia la kuondoka Mzee Yusuf katika tasnia hii ya muziki wa taarab, katika sanaa moja kwa moja, yeye akiwa kama muasisi na mwanzilishi wa Jahazi, basi anaweza akazungumza mawili matatu kuhusiana na hilo. Lakini kwanza karibu katika Shamsham za Pwani, japo kweli kwa ghafla, lakini unajua kwenye ghafla ndio unapata majibu mazuri.
Haina neno. Ndio.
Mzee Mbizo, mimi naamini wewe ni muasisi wa Jahazi Modern Taarab.
Nasoro Madenge ambaye alitangulia mbele ya haki, ametangulia mbele ya haki baada ya ajali ya Five Star. Kwa hiyo sisi ndo tulikuwa waanzilishi na wahimili na wa kila kitu. Nadhani nitakuwa nimejibu hiyo swali lako.
Yeah, utakuwa umenijibu swali langu. Basi unataka kutuambia mpaka sasa bado wewe uko Jahazi, ni mwanajahazi damu.
Ya, bado nipo Jahazi. Ya.
Okay, wewe ni mwanajahazi damu na hivi karibuni Mfalme Mzee Yusuf ambaye anajulikana kwamba yeye ndio mkurugenzi wa Jahazi Modern Taarab ameamua tu kusema anaachana na muziki.
Ndio.
Kwa Jahazi mmepata pengo lolote? Mmetingishika?
Kwa kweli pengo ni kubwa sana, lakini kwa sababu haya yote ni kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ili pengo ataliziba. Hatatokea mtu kama Mzee Yusufu, lakini atatupa maarifa, atawapa pia watazamaji, wasikilizaji wa Jahazi, wapenzi, pia atawapa moyo wa subira, wabadilike kwamba Mzee Yusufu hayupo, lakini Jahazi bado yupo.
Wewe binafsi umeichukuliaje hatua yake?
Hatua ya Mzee Yusuf nimeichukulia kwa sababu Mzee Yusuf kabla kutangaza aliniambia, baba, mimi nataka kuacha muziki. Nikamuuliza sababu. Nilipata shock kwanza, nikafikiria labda kagombana na mtu, lakini akanambia kwamba nataka kuacha kwa sababu sasa nataka kuelekea kwenye dini. Na inawezekana kuna watu wengine sasa hivi wanafikiria Mzee Yusufu kaamua juzi na kuacha juzi. Mzee Yusufu ana miaka 3 nyuma akashalitamka hili neno, na amekuwa akilitamka, lakini alikuwa anashindwa kulitekeleza. Lakini safari hii Mwenyezi Mungu amempa nguvu na kalitamka na kalitekeleza. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi ambaye nilisikia toka wakati huo anazungumzia mazungumzo kama maskhara, sikuelewa, lakini baadaye nimeelewa kwa sababu yeye amepata wito. Sisi wote ni wapita njia hapa, sio mahali petu pa kudumu. Lakini yeye amepata wito kwamba sasa mziki uwe basi na ageuke kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kama ni kuimba basi ataimba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa hiyo hiyo nafasi na amepata. Kwa hiyo mimi nasema ni sawa tu, ni sahihi.
Kiwa kama wanajahazi sasa, labda mnamtazama nani aweze kuikamata nafasi ambayo alikuwa nayo mzee?
Kusema kwamba sasa hivi, kwa sababu hata wakati tunaanza, labda ni kurudishe nyuma kidogo. Wakati tunaanza sisi Jahazi, Mzee Yusufu alikuwa ametoa wimbo mmoja unaitwa Msumari kule Zanzibar Star. Tulipata tabu sana sisi kuchukua maamuzi kwamba Mzee Yusufu asiuimbe ule wimbo kwenye show zetu za mwanzo mwanzo, wakati huo tuna nyimbo 4 tu. Kati watu ambao nilikuwa nasuguana naye ni mimi mmoja, nilimwambia usiimbe nyimbo ya Zanzibar Stars hata moja. Lakini wapenzi walipokuwa wanakuja wanamtamani Mzee Yusufu awe abadilike, awe kama Zanzibar Stars kule alikokuwa, aimbe Msumari. Hatukuwa tunauimba ule wimbo, tulipata tabu sana.
Yaani hiyo ni transaction wakati tulikuwa tunatoka kutoka kwenye wakati wa mageuzi sasa tunatoka Zanzibar Stars kwenda Jahazi.
Mhm.
Kwa hiyo hili swala la nani atakuwa badala yake, yote tu nimwachie Mwenyezi Mungu, kwa sababu huwezi kujua. Huwezi kujua. Na hata wakati tunaanzisha Jahazi, Mzee Yusufu hakuna mtu aliyojua kama Mzee Yusufu atakuwa vile pale alipo sasa hivi.
Mm.
Kwa sababu Mzee Yusufu sio bendi yake ya kwanza.
Yeah, ndio.
Alikuwa East African Melody.
Mm.
Baada ya kuwa East African Melody, alafu baadaye akaondoka East African Melody akaanzisha Zanzibar Stars. Lakini Mzee Yusufu alipokuwa Melody sivyo alivyokuwa Zanzibar Stars na sivyo alivyokuwa Jahazi.
Mm.
Kwa hiyo kila siku kulikuwa kuna hatua inapigwa. Mzee Yusufu East African Melody hakuimba hata nyimbo moja. Alipiga kinanda mwanzo mpaka mwisho. Lakini alipokuja huku Zanzibar Stars akaimba na nyimbo nyingi tu, akawa anaimba na akawa mtunzi.
Mm.
Baada ya hapo amekwenda amekuwa Jahazi, Jahazi kaimba, kapiga, katunga.
Mm.
Na ukiangalia karibu nyimbo zote zilizo za Jahazi zote zilizo hit ametunga yeye.
Mm. Ukiitaja muziki wa taarab kwa kipindi cha nyuma, tukiachana na hivi ambavyo yeye mwenyewe ameamua kuondoka, lazima utamgusa Mzee Yusuf.
Yes.
Kiujumla wake unautazamaje muziki wa taarab?
Ni nafasi moja kubwa kwa wale waliodhamiria kwa dhati. Kwa sababu Mzee Yusufu alidhamiria kwa dhati, ndio maana alifika pale.
Mm.
Lakini watu wote waliobaki ambao bado wanaendelea, kama wanadhamiria kwa dhati, basi wanaweza wakapata mafanikio. Inawezekana zaidi ya Mzee Yusufu, lakini inategemea huo mtu mwenyewe anauchukuliaje muziki wa taarabu. Ipo nafasi ya kufanya sasa tuwe na mtu anayefanana na Mzee Yusufu, lakini hawezi kuwa Mzee Yusufu.
Mzee Mbizo, nyie ni wanajahazi, lakini umetaja safu ya mwanzo ambayo mlianza nayo, naamini bado ipo, tukiacha ambaye tayari ametangulia mbele ya haki, tukimwacha na Mzee Yusuf. Hawa wengine waliobaki unawaambia nini wakiwa kama viongozi wa jahazi sasa?
Nataka niseme kwamba bendi ya Jahazi ni bendi ambayo wanamuziki wote mahiri walioanza nayo hawajatoka, bado wapo. Wale waliopo wanao wapigaji wote kasoro mpiga solo, lakini wote wale walianza toka siku ya nyimbo ya kwanza 2 in 1 mazoezi mpaka leo wapo.
Mm.
Kwa hiyo ile combination na ile rhythm, wataalamu wa muziki wanasema rhythm bado ipo ya Jahazi, haiwezi kupotea.
Mm.
Haiwezi kupotea, wanasemaga muhuri, bado haiwezi kupotea. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba waongeze juhudi,
Kwa ushauri wako ukiwa kama mzee na mlezi wa wasanii, sababu naamini unalea wasanii wengi, ukiachana na wasanii wa bendi na wengine, lakini wasanii wa taarab bado unaendelea kuwalea, unawaambia nini?
Ya mimi ninachoweza kuwaambia ni kwamba kwanza wajitambue. Unaweza kuwa mwimbaji ukawa una mwimbaji lakini unaimba nini?
Mm.
Wakati mwingine sasa hivi kuna wanamuziki wengi hasa wa taarabu wanasema ndio wanakwenda na wakati.
Mm.
Taarabu wanaiondoa kwenye taarabu. Unaweza kukuta mtu anaimba katikati huko inakuwa zuku, inakuwa kitu kingine, yani wanaondoa kwenye taarabu.
Mm.
Ndio maana leo hii bendi zote zilizopiga zamani na nyimbo zote za zamani leo zikipigwa kama zilipigwa jana. Lakini nyimbo hizi ambazo zinapigwa bila kuwa makini, hazina umakinifu, zinafifia haraka. Kwa hiyo wanatakiwa waangalie kwa wenzetu wale wazee au watu wa zamani waliopiga nyimbo hizi za zamani, kwa nini tunatamani yani ziwe nyimbo kama zile? Ni kwa sababu wale watu walikuwa serious. Ukishakuwa serious utafanya tu na nini. Nitakupa tu mfano labda bendi, labda nitoe mfano ambao ziko bendi hapa Tanzania ina miaka zaidi ya 30, lakini peke yake ina albamu 4.
Mm. Mm.
Lakini audience wanaoipata, audience inayoipata inawatosheleza na society yao wanaoipenda ile na nyimbo zile, kujitosheleza kuishi wiki nzima bila kwenda kupiga huko wala huko.
Leo ishafikia time mwaka mmoja bendi inatengeneza album mbili. Haiwezekani.
Watudanganya.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Kazi ambayo uko nayo sasa hivi ni meneja wa ukumbi kama sikosei, sivyo eh? Na moja ya burudani ambazo zinafanya vizuri ni pamoja na muziki wa taarab katika ukumbi ambao unausimamia. Juhudi zenu zikoje kuhakikisha kwamba taarabu haianguki, haifi, inabaki ilipo au inasonga mbele zaidi?
Sisi wasimamiaji, mimi ni mmoja kati ya watu wanaosimamia kumbi za burudani, lakini sisi kazi yetu sisi ni kupokea wale wanaoanza, waliopo na wanaokuja. Sasa vipi bendi itaendelea? Ni kwamba sisi bendi inapofika kwenye kumbi ni kuwapa ile treatment ambayo kwamba inakidhi haja. Sound yetu inakuwa nzuri, ukumbi unakuwa nadhifu na kila kitu. Lakini hatuwezi sasa wenye kumbi tukawa sasa watu wa kuingia kwenye management za bendi. Manake tatizo, mageuzi na kila kitu vinaletwa na wenyewe utashi wa wale watu wanaoendesha ile bendi. Sasa sisi tunasema tu kwamba mimi pamoja na wenzangu nadhani sisi tunapenda pia kitu kizuri, kwa sababu kitu kizuri kitaleta watu wengi. Sisi wanapokuja watu wengi na wakafurahi, wakaja wakaondoka later hours kwamba wameondoka salama, tunafurahi. Kwa hiyo unapofifia mziki wa taarabu na sisi tutafifia. Kwa hiyo sisi tuna watu wawili ambao tunategemeana. Hatuwezi kumwacha mmoja mmoja atangulie, lazima tuende pamoja. Wao wafanye kitu kizuri, sisi tuwakaribishe na tuwaatendi vizuri. Hapo ndo mziki wa taarabu utakwenda vizuri. Lakini pia nadhani labda nigusie tu swala la media. Swala la media, swala mimi nasisitiza kwamba media nadhani vile vile wana nafasi kubwa sana ya kutengeneza mziki wa taarabu. Lakini leo mziki wa taarabu unafika mahali watu wengine hawataki hata kusikiliza wala kuangalia video zao kwa sababu media wanaziacha. Ukiwauliza watakwambia ni uhuru. Lakini uhuru huu unafika mahali watu wengine wanaona haiwezekani. Kwa mfano, unafika taarabu leo, unakwenda kwenye ukumbi wa taarabu, umekwenda wewe labda na mzazi wako, labda mzazi wako katoka zake huko, katoka kwenu huko labda Shinyanga, mnaelewa, amefika kwenye ukumbi, wale wenyewe hata wale watu wenyewe wanaocheza wanacheza kiasi ambacho huyo mzazi wako tena inabidi aangalie chini. Why? Kwa nini? Lakini zamani bendi zilikuwa haziko hivyo. Zamani ilikuwa bendi nyimbo yenyewe haiwezi kupita mpaka wiki mbili iangaliwe mashairi. Leo bila mashairi nyimbo nyingine ziko vibaya.
Zinachezwa tu,
Zinachezwa tu, wanacheza watu vibaya, maneno yaliyoko ni mabaya, lakini media wanaona huu ndo wakati wake.
wanavaa vibaya.
Ukiwaambia wanakwambia ndo uhuru.
Sawa, uko kwenye tasnia za sanaa tofauti tofauti, kazi unazofanya zinahusisha sanaa pia, lakini bila hawa ambao wanawatazama nyinyi, wanawasikiliza nyinyi, wanawafuata nyinyi, nyie sio lolote. Kwa hiyo ni vizuri pia nikakupa nafasi ukazungumza nao kupitia ITV.
Wapenzi wa mziki wa taarab wakienda kwenye taarab waende taarab kweli, kwamba huu mziki ni wa taarab, kwa sababu taarab unajua imetokana na neno ustaarabu. Kuna neno mle ndani ustaarabu, ndio maana ile taarabu, ustaarabu. Sasa leo hii mtazamaji mpenzi, unatoka nyumbani kwako we mwenyewe hukuvaa kistaarabu, unakwenda kwenye taarabu, inakuwaje?
Inakuwa shida kidogo.
Basi kwa hiyo na wapenzi vile vile, twende kitaarabu, twende kitaarabu, twende kitaarabu, tukakae kitaarabu, tucheze kitaarabu, turudi nyumbani kwa ustaarabu.
Siri ya mafanikio yako wewe ni ipi? Lakini hapo hapo naongezea swali kwamba wewe ni kitu gani ambacho kinakupa furaha kwenye maisha yako?
Nichukue nafasi hii kusema kwamba kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu namshukuru kwamba kunifikisha hapa nilipo leo unaongea na mimi. Na takriban na miaka 66 na miezi miwili. Kila kitu najua kinachokuja mbele yangu ni ndo majaliwa yangu. Chochote kile, kikiwa kibaya, kikiwa kizuri, kinachokuja nani. Kwa hiyo huwa sijipi kwanza stress. Ndio maana hapa namshukuru Mungu. Labda baada ya kutoka kuhojiwa ndo nitapata huo ugonjwa. Mimi sina pressure, sina sukari. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia nafanya mazoezi.
Na nilikuwa nafanya mazoezi toka huko awali mpaka sasa naendelea na kufanya mazoezi. Na kwa hiyo niwaambie tu kwamba sina stress. Unajua wakati mwingine mtu unaweza ukajijengea maradhi yeye mwenyewe. Jambo likitokea aidha la kustua, tayari unalijengea hoja, unakuwa wewe ni hoja hiyo hiyo.
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi?
Kumbe yale ni majaliwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana mambo mengi anaanza kutujaribu kwa kila jambo. Yeye akikuletea, likitokea akakuletea.
Kwa kitu gani wewe kinakupa furaha?
Mimi hasa bwana, mimi napenda sana mziki mama. Napenda sana mziki. Ya, napenda sana mziki, napenda sana kuongea na watu vizuri. Basi ndio kinachonipa michezo, napenda michezo, mziki. Maana nikikwambia hawa, mimi hapa unaponiona masaa yangu ya kulala ni madogo sana.
Ni machache mno.
Yani machache, yani ni machache mno. Mimi kwa mfano kama hapa ndipo hapa leo. Labda leo tu labda, lakini leo kama kungekuwa na function mahali naenda, narudi saa 8, saa 9, nalala.
Unalala unaamka saa ngapi?
Saa 2 mimi.
Kwa hiyo sasa Mzee Mbizo unatuambia unapenda muziki. Sasa hebu tuambie, tufafanulie kidogo. Unapenda muziki kusikiliza, unapenda muziki kucheza?
Kusikiliza.
Kusikiliza tu.
Yeah.
Kwa hiyo hata kwenye kumbi unaweza kwenda unakwenda kusikiliza tu muziki.
Yeah, napenda kusikiliza. Mimi kwenye album, kwenye library yangu mimi nina muziki mpaka muziki ya CD za Kichina. CD za Kichina mimi nasikiliza pia. CD za Kichina ziko kama plastiki hivi, nazo.
Unasikiliza.
Wakati mwingine nasikiliza santuri.
Mtazamaji wa ITV, nimekuwa nikizungumza na Juma Mbizo, jina lake kamili. Tumezungumza Mbizo, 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 lakini mimi namfahamu Juma Mbizo na nimeanza kumfahamu muda mrefu sana tu katika mambo haya ya sanaa, lakini pia kijana wake naye ni msanii pia vile vile, kwa alinifanya niendelee kumjua zaidi Juma Mbizo. Lakini ni mtu ambaye huwezi akionana na wewe leo na kesho, basi amini kwamba hata kupita. Yaani ana kipaji hicho cha kumkumbuka mtu sana, hata kupita lazima atakuita na lazima atazungumza naye. Watu wakiona unazungumza naye basi watakutilia mashaka, lakini ndivyo alivyo. Hizi inaitwa Shamsham za Pwani. Asante kwa Masai Club kutupa nafasi nzuri ya kuweza sisi kufanya chungio hapa kama ambavyo unatuona. Inawezekana una hamu na wewe kufika hapa, hakuna gharama, ni wewe tu kutoka ulipo kuja Masai, usema nataka VIP pale alipokuwa anafanya Hawa Hassan alipokaa, na mimi nataka nitulie pale pale, basi unapewa nafasi nzuri. Lakini pia asante kwa Latifa Saluni ambao wao wamenisababisha mimi kuendelea kuwa hivi nilivyo. Usiondoke kwa sababu la rohoni bado lipo. Naamini umepata majibu ya maswali ambayo yamekuwa yakizunguka katika kichwa chako kutoka kwake Juma Mbizo. Sasa basi, baada ya kutazama ule mshumaa, baada ya kulitazama chungio, hebu tulitazame la rohoni.
Kitu ambacho mimi katika maisha ya tasnia hii ya muziki kilichoniumiza sana ni ajali ya Five Stars. Nasema hivyo kwa sababu kwanza ni wanamuziki ambao tulikuwa tunafanya nao kazi siku hadi siku, na miongoni mwao kati ya wale watu ambao walipoteza maisha siku ile ni watu ambao tulianza nao na jahazi. Kwa hiyo mle ndani kulikuwa na watu watatu tulioanza nao siku ya kwanza jahazi. Kulikuwa na marehemu Nasoro, kulikuwa na marehemu Haji ambaye alikuwa fundi, alikuwa mbeba vyombo, na kulikuwa na marehemu Kijoti. Kwa hiyo ni watu watatu ambao tulikuwa nao jahazi toka inaanza siku ya kwanza. Yule kijana Haji alikuwa anabeba vyombo, toka vyombo hatujanunua, tunaazima vyombo kwa Asha Baraka, na ndio alikuwa anakuja kuchukua. Kwa hiyo ni jambo ambalo liliniuma sana, na hasa tunapozungumzia jahazi.
Ila ndo la rohoni ambalo amekuwa nalo jamani. Na mimi siku zote lazima nimuulize mtu kitu ambacho kimekuwa kiko kwenye kifua chake, kinamsumbua, kinamtia wahaka wa roho, wakati huo kinamjaza pressure, aweze kuzungumza, kwa sababu sisi ni familia moja, basi tuweze kumsaidia. La rohoni lake ndo hilo mtazamaji. Naamini kabisa kwamba bado uko na mimi unaendelea kutazama Shamsham za Pwani. Si vibaya pia ukaendelea kutazama burudani, lakini mimi narejea kwako kwa ajili ya kukuambia tata bye. Shukrani za dhati kabisa ziende kwa wale wote ambao wamefanikisha Shamsham za Pwani, bila kukusahau wewe mtazamaji ambaye unatazama hapo ulipo kwa sasa hivi. Tuombeane dua basi tuweze kuonana tena wiki ijayo katika Shamsham zetu za Pwani. Maneno mengi sana mie sina jamani.
Maana nikisema sana nitakuchosha, lakini zaidi ya kukwambia asante nitakuwa sijakutendea haki. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, basi wiki ijayo muda na wakati kama huu. Lakini usiache kuendelea kutazama Shamsham za Pwani, usiache kuendelea kutazama vipindi vingine ambavyo vinakujia kupitia ITV. Kama umekosa leo Jumamosi, labda ndio umefika mwisho, basi Jumatatu saa 5 usiku ukiwa umeshamaliza kutazama taarifa ya habari, umekaa pale unapata gahawa pembeni, unamuona mtu ambaye anakupa furaha, unaendelea kuzitazama Shamsham za Pwani. Mimi ninazo zangu na ari, ukiniita Double H unakuwa hujakosea. Lakini nimshukuru sana Latifa Boutique Saloon ambaye inapatikana pale Mwananyamala kwa Kopa. Yeye ndo amenifanya na muonekano huu. Yeye ananizidi kuning'arisha, na siku zote bwana asikuambie mtu, kipendeza unajiamini. Mimi huwa napenda kutumia msemo ya kwamba tumbo halina kioo. Wewe unajua mimi leo nimekula nini? Huwezi jua, labda nimejaza kande tumboni. Lakini bwana, kupendeza ndio mpango mzima. Kupendeza ndio kila kitu. Hawa Hassan hapa. Asante. Bye bye.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.